Leo mnaingia dimbani na Prince Dube kwa mapendekezo ya kocha wake anaweza kaanza. Na unatamani aanze?
Nakwambiaje, ndani ya dakika 20 litapatikana goli moja na huenda akawa yeye.
Huenda akawa yeye. Kwani sio mshambuliaji mwingine? Kwa nini Dube?
Nakwambiaje, litapatikana goli moja ndani ya dakika 20, huenda akawa yeye. Na kama ndani ya dakika 20 hatujapata goli, basi tuta draw mechi.
Mashabiki wa Yanga Mzee Chembela, mashabiki wa Yanga mmekuwa mnajiamini sana toka mechi ya kwanza ya FAR Rabat. Kwa nini mna kitu gani ambacho mnakitegemea zaidi hadi mnajiamini namna hiyo?
Sikiliza, wale Waarabu mwanzo sio walikuwa wanatufanya sisi kama watoto wadogo, wanatujazia watu, umeona, wanabatua batua mibaruti na nini, na sisi ndio tumetoka huko Afrika tunatetemeka, wanatuwasha.
Kwa hiyo sasa hivi mmejipata.
Tushawazoea, waambie kabisa tushawazoea, wafanya wanavyofanya wachezaji wala wababaiki, wamechukua tiketi zote.
Kwa hata baruti sasa hivi
Sasa angalia kitakachotokea, maajabu yatakayotokea.
Hamtokumbizwa na lile gubi la kelele nyingi kwamba mnazomewa.
Ndio nimekwambiaje, kelele wale washazizoea. Sisi tuna wachezaji walikuwa washacheza zile mechi na wanajua, umeona, na washacheza mechi za timu zao za taifa na wanajua. Kwa hiyo wale hawatubabaishi kwa kelele zile. Sisi tuliwapiga kule, au kumbuki sheria ndio imetutoa sisi.
Ah, kumbe ila sheria ndio ikawatoa.
Tuliwapiga bao moja kule, mibaruti nini, moshi uwanjani, nini ghasia gani, lakini wamekufa.
Kwa hiyo nataka kuniambia ule mwendelezo mnatakiwa muendeleze Young Africans.
Na ndio kwa vile vile na yule kocha alokuja anawajua vizuri Waarabu.
Yule Mreno.
Anawajua vizuri sana na kisha wafundisha, anawajua tabia zao zote. Na kisha waambia watoto wake, anambia wao wako hivi, wako hivi, wako hivi, wako hivi, msiwaogope. Na hakuna kulinda. Sisi tumekuja kutafuta pointi, hamna kulinda.
Hamna.
Unalinda unataka nini?
Nataka uzungumze kitu kimoja Mzee Chembela, baada ya Dube kufunga goli alionekana Mudathir Yahya Mr Masisi ambaye alitoa assist alikimbilia jukwaani kule kwenda kumkumbatia Engineer Hersi, lakini watu wengi walishout sana kwa nini ameenda kule, maneno yalikuwa mengi sana. Wewe unadhani Mzee Chembela, na ulimfuatilia ile interview ambayo alisema, na alisema kwamba yeye ndiye alimlazimisha acheze, pengine na Jobu, pengine unaona ni upendo kiasi gani viongozi wa Young Africans wanaonyesha kwa wachezaji wao?
Yeye pamoja na Jobu. Mimi naweza nikasema kwamba yule alikimbilia kule kwenda kumwambia asisikilize maneno ya watu. Umeona, ile ni ishara ya kumwambia usisikilize maneno ya watu.
Ya watu.
Umemuona Dube, basi ndio ujumbe aloupeleka kule.
Lakini watu wengi walisema kwamba
Hana ujumbe mwingine.